Baadhi ya wasanii wa Zanzibar wameweza kuthubutu, wenginewe hawajathubutu kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu nilikuwa nauliza maswali mengi nilipopewa hii karatasi, nikaambiwa kuna wengine hawakuwa na vigezo, lakini kuna wengine hawakushiriki kabisa. Sasa mimi ninachotaka kuomba kusema mbele yenu wawakilishi mliokuja, kwa sababu najua hapa wasanii mpo wengi sana na mtafikisha salamu kwa wenzenu, ni kwamba hii fursa imekuja zaidi hasa kwa ajili yetu sisi Zanzibar. Sisemi hili nikaeleweke vibaya, watu wa media msiniquote vibaya, lakini hili jambo limetoka hapa Zanzibar, na hata ukiliona jina lake ni Zanzibar International Music Awards. Zanzibar imekuja mwanzo. Kwa hiyo nafikiria ingelikuwa ni fursa kubwa sana kwa wasanii wetu wa Zanzibar kuichangamkia ili kwa namna moja au nyingine kuweza kukuza sanaa zetu mbalimbali. Na ukizingatia ninachopongeza ni kwamba makundi mengi yamefikiwa, mpaka vikundi vya utamaduni, mpaka dansi na vitu vingine, lakini kwenye utamaduni kwa kweli wametuangusha kidogo. Na kwenye hili nikupe challenge Mrajis, ukakae na katibu mtendaji wako wa Baraza la Sanaa Sensa Filamu, kwa kweli mkaitathmini hii hali kuona kwamba utamaduni au vikundi vya utamaduni vya ngoma na vingine vijione kwamba na wao ni sehemu ya masuala kama haya, ni platform ya kujitangaza, ni platform ya kujikeep busy ili kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu vikundi vya utamaduni Zanzibar tunavyo vingi sana. Kwa hiyo naomba sana hili jambo mlichukue na mkalifanyie kazi. Inawezekana mliwaita, lakini pengine mkae na kuona approach gani nyingine mtaitumia ya kuweza kuwavuta wenzetu kuingia katika mambo kama haya. Lakini wasanii mbalimbali nimeona wasanii wa Zanzibar, wasanii wa Tanzania bara wamejitokeza, wengine majina siyajui. Tuna kila sababu, vipaji vipo, kazi nyingi, na nadhani toka kuja kampeni hii ya Zanzibar International Music Awards imeendelea kwa keep busy wasanii wetu wa taarab, wa Zenji Flavor. Kwa hiyo naamini kwamba mtafanya vizuri, na njia kubwa ya kufanya vizuri ni kuutumia usanii wetu kuwashawishi watu kutupigia kura. Kwa hiyo kwenye hilo naomba nichukue nafasi hii kuwashajiisha sana sana wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania kuwapigia kura wasanii wa Zanzibar. Naomba kurudia, nachukua nafasi hii kuwashajiisha sana wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuwapigia kura wasanii wa Zanzibar na wengine wote. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme katika mchakato huu na hatua tuliofikia, mimi natakieni kila la heri kwa kweli, na wizara iko pamoja nanyi, tutaendelea kuwashika mkono, na nimempa maelekezo mkurugenzi wa ZBC kwamba baada tu ya tukio hili, hebu tufanye pia get together nyingine ya wasanii wa Zanzibar ili tuweze kuona sasa tumefika kiwango gani kwa hichi ambacho tumekuja nacho, lakini kiweze kutuwezesha kwenye ile nominee inayokuja ya mwakani tuweze kupata washiriki wengi zaidi. Kwa hiyo kimsingi naomba sana.
Mheshimiwa Waziri, kuna kategori 4 ambazo tumeziondoa na tunasikitika sana kuziondoa kategori hizi kwa sababu ni makundi muhimu ambayo wasanii wengi wanashiriki na yanatoa ajira kwa hawa wasanii, lakini kwa bahati mbaya wasanii wenyewe hawakujitokeza kusubmit zile kazi zao, na zipo kategori ambazo wasanii waliojitokeza ni wachache, na sisi tuliazimia kwamba kategori moja ili kuleta ushindani iwe na washiriki wasiopungua watatu, lakini isizidi watu 7. Utaona kategori zetu mwisho watu 7, japo wengine walisubmit 14, waliingia kwenye mchakato 14, kura zikapigwa na Academy, Academy ikachagua bora 7, ndio hawa ambao tunakuwa tunawatangaza. Na kategori ambazo tulizifuta, Mheshimiwa Waziri, kategori ya kwanza ni ya kikundi bora cha mwaka cha utamaduni.